A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa habibi qulubina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najua ukipewa utangulizi ambao shekhe alikuwa amepeana hapa, hayo ni mambo ya kuingiza mtu uoga, na uoga unakuja katika mifano mingi tu na hali nyingi. Mwanzo ameniweka wakati umekwisha. Pili, ameniweka sehemu ambayo watu wametangulia, watu wakubwa, watu wazito, na mambo makubwa, mambo mazito, yakiwemo yale ambayo nilikuwa nimepanga kwenye karatasi yangu ya kuzungumza, inakuwa hauna chochote, na ilhali amesema kwa muonekano, kwa vitendo ni mwalimu. Sasa uoga ule niko nao ni mkubwa, nashindwa nitasema nini, kwa vile yale nilikuwa nataka kusema yamesemwa, na yale ambayo nataka niseme siyajui ni yapi nitakayosema. Lakini maadamu nimeingia kwenye hiyo sufuria, wacha nijaribu kujikaanga na kujipika mwenyewe. Ila nilokuwa nimepewa mimi, nilikuwa nimepewa nafasi nimkaribishe mwenyekiti wa Al-Qaim of Kenya Assembly ambaye ni Hujjatul Islam wal Muslimin aje azungumze. Lakini kwa vile amesema nizungumze, mniwie radhi. Wanafunzi ambao tumejumuika hapa kwa niaba yao, mpaka leo nyinyi ni wanafunzi, na kama kweli mmesoma vizuri, daima mtakuwa wanafunzi. Manake hata mwalimu ama mjuzi ambaye anaona amefika, kila mara anaangalia ni wapi nimepungukiwa niweze kujazilia, na ni lipi ambalo sina katika taaluma yangu, na liko wapi niweze kufuatilia na nikalifikia. Mahali mpo, mahali mmekaa leo, nadhani ni kama mtu yuko kwenye mashindano, kwenye mbio, na umejiandaa, ile ni on your marks, get set, na unakuwa umeendelea. Lakini mbio hizi mahali mlipokaa leo, katika mahafali mengine ukiwa ukihudhuria utaambiwa, na ni juu si chini ya hapa ambapo tuko. Wakati mtu anapopata shahada yake ya kwanza, first degree, unaambiwa umekabidhiwa uwezo wa kusoma. Nasema unapewa powers to read. Sasa nyinyi hata hamjafika mahali pa kupewa powers to read, yaani uwezo wa kuweza kusoma na kufanya yale ambayo yanahusiana na kile ambacho ulikuwa umesomea. Sasa sijui tutajiweka wapi. Nafikiri hii ni challenge kwenu. Nafikiri walimu na wanahusika, ilikuwa ni fursa na nafasi ya kuweza kuwafungua kwenye ulimwengu huu wa elimu. Na kama haukupata tamaa ya kuweza kuendelea na kuongeza masomo yako, basi nafikiri moja katika malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa yatakuwa hayako mahali pake. Sasa wewe mwenyewe ujirudie na ujirudi uweze kujua ni kipi ambacho nataka kufanya. Kitu kingine ambacho naweza sema ni kuwa tuna furaha na tunawafurahia. Maanake alivyosema Sheikh Hassan mwanzo alipoanza kuzungumza hapa, alisema tulikuwa wanafunzi 23. Na katika hao 23 nafikiri nusu imekwenda, tunacheza chini ya nusu. Tumebaki na wanafunzi 9 ambao wamekamilisha daura. Na katika hao 9 utapata wengine walikwenda tu sababu wengine wanakwenda. Na ukapata wengine pia hali ilikuwa ngumu sana mpaka ikawa yeye ni kuhesabu masiku badala ya yeye kukata masafa kielimu. Ambapo ukiambiwa tunaongeza siku moja, unaona ni kama watu wananitakia kifo.
Yaani imefika mahali yale wazungu wanasema point of diminishing returns. Yaani kombe limejaa, kila unachoongeza kinakuwa ni hasara kwa yale ambayo ulikuwa tayari umeweka. Sasa ukiongeza baada izidi inakuwa ni kupungua. Unaona sasa mimi ni wakati wangu kuondoka. Si ajabu kwa kila mmoja ambaye anafanya shughuli hizi, unapata hiyo sehemu inafika, ima ubadilishe mazingira ama uchukue mapumziko. Kwa hivyo tuliobaki nao ni wanafunzi ambao tunajivunia, tuna furaha nao, tunawafurahikia na tunaona kati ya hao ambao tuko nao kuna wengine pengine watakuwa na tamaa ya kuongeza zaidi. Manake sijawahi kuona katika hii nini ya masomo mtu akafika mahali akasema amemaliza, yule aseme amechoka, hataki kuendelea. Lakini there's always a vacuum in education, in the seeking of knowledge somewhere that has never been fulfilled. Na ndio unaona watu wanasema unasoma, unaongeza, unaongeza, na kila mara unavyoendelea kusoma ndivyo unajiona una mapungufu mengi. Shughuli hizi zimekuwa ni za kuridhisha kwetu wale ambao tumekuwa tukishughulika na mambo hayo, na samahani sana baadhi yetu kwa sababu ambazo hatungeweza kuepukika, hatujakuwa na nyinyi moja kwa moja, lakini tumekuwa tukipata habari kutoka kwa ndugu zetu na tumekuwa tukishirikiana kutatua baadhi ya matatizo na kuvumbua baadhi ya vitu ambavyo vinatakana kuweko, na kufika hapa mahali mmefika, tunajivunia. Sikuwa mzungumzaji, lakini nikapata nimewekwa kwenye nini ya kuzungumza, na katika mazungumzo tutapatana, si hapa si pale, bali sehemu nyingi ziko tu za watu kukutana, tukaleana na nikafaidika kutokana na nyinyi kwa wale ambao mmesoma. Kwa hivyo bila kuchukua wakati mwingi sana, nitachukua fursa hii ambayo nimepewa ya kumkaribisha Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salim Mwega ambaye ni mlezi wetu, mwalimu wetu, baba yetu, na salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.